Tuendi uchaguzi, hatuendi, hatuendi, tunasema ui. Natoa tena maji, naleta. Kichwa nafanya hivi, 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 nachoka.
Kuna mtu anauza maji shilingi 200, lakini zile vituo haitoi maji.
Kuna bomba kubwa linapita hapa, lakini hilo bomba uruhusiwi. Tunaangalia kwenye picha tu, bomba kubwa nene.
Mheshimiwa Kusaga, nakusikiaga sana kwenye redio, ila kwetu peleka ndugu yangu.
Sisi tunateseka ndugu yangu Kusaga. Hawa watu walioko hapa sio wazee, lakini shida ya kupitia maji haya ndio inafanya wananchi wanaenda kupambana. Unapambana usiku na mchana, ukija jioni unaambiwa hamna maji.
Huu mradi ulikuwa unatakiwa usambae kwa wananchi.
Mimi nimekosa maji kabisa, nimekuwa mchafu moja kwa moja hapa kabisa. Yaani nakaribia wiki tatu sijaoga kwa sababu hatuna maji.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kitongoji cha Maroroi, ni kwenye kijiji cha Mlangarini, kata Mlangarini. Katika kijiji hiki kuna takriban vitongoji vitano. Katika vitongoji vitano, miongoni mwa vitongoji ambavyo vina maji ni vitongoji vinne, lakini kimoja kati ya hivyo vitano ni hiki cha Maroroi ambacho hakina maji zaidi ya miaka sasa na hakijawahi kuwa na maji. Kilio cha wananchi kimeanzia hapa baada ya maandamano, wakiitaka serikali sasa ione namna bora ya wao wananchi wanaweza wakapata maji katika eneo hili. Wamama wanatembea umbali wa zaidi ya kilomita 5 kwa ajili ya kwenda kutafuta maji na wamekosa majibu. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba bomba kubwa la maji limepita maeneo haya na limekwenda kusambaza maji maeneo mengine, wao wamerukwa. Kilio chao hiki wanaelekeza katika mamlaka ya maji ambayo wao ndio wamepitisha bomba katika eneo hili, na wamesema kwamba katika kipindi hiki sasa cha kuelekea uchaguzi wanatamani zaidi sera hizi zitekelezwe kwa sababu ndio miongoni mwa vipaumbele ambavyo serikali inataka kumtua mama ndoo kichwani.
Naitwa Maria Milajeki, kweli nateseka shauri ya maji. Bomba napita pale kwangu na kituo iko pale kwangu, lakini maji iko kwenye bomba, mimi hapa nakunywa, wengine nakunywa hapa nakunywa, mimi hajapata maji. Kule Nduruma na kichwa hii koko sasa naweza kupeleka maji na kichwa. Nateseka kweli, sio uongo. Hata manguo siwezi kufua nguo shauri ya maji. Kuoga maji iko metiangare ngeraja baba haime. Naomba Mama Samia niletee maji wananchi yote jamani. Sisi pale koko iko maji hamna, huko koko iko maji hamna. Hii bomba napeleka tu maji kule na hapa sisi katikati hamna. Jamani, changamoto mengi to changamoto dingeraja baba. Kuchoka. Naleta na maji nasimama pale, napumusika. Napumusika. Natoa tena maji, naleta. Kichwa nafanya hivi, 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 nachoka. Nauma kweli babangu. Kama mimi ni kijana sasa hivi, kuchimbia chimbia. Kweli napita pale kwa hiyo nini viongozi. Lakini nguvu imeisha. Nguvu imeisha jamani. Nitafutie sisi maji babangu. Sisi shida maji tu. Shida umeme meti. Mashini meti. Sivitari paka naenda huko. Maji hamuna. Kero, maji ni kero. Na sidi kuseeka. Kama hapana oga, sina sidi kuseeka. Kama hapana maji ya kupikia chakula, sina sidi kuseeka. Maji ni uhai ya mtu jamani. Kalieni sisi watoto. Kalieni sisi watoto. Kweli hiyo mtu nafungulia mtu mmoja maji, mwingine naenda huku, sisi nateseka. Sio nafanya la maana. Napeleka laana kwake. Mwambie sisi nateseka akina koko. Akina koko nateseka. Shauri ya maji. Sijui Weso, sijui na Iwowe, sijui Makunda, sijui. Namwambia hiyo koko, nasema Mama Maria, nasema naombeni maji, pelekeni maji Maroroi.
Naitwa Eliamani Levalanda, natokea kitongoji cha Maroroi. Kuna mama mfadhili mmoja ni Mjerumani, alikuja kwenye kitongoji chetu, sikumbuki mwaka, lakini ni miaka 3 iliyopita. Baadaye akakusanya wananchi wa kitongoji cha Maroroi na kuwaeleza ili wamueleze shida zake. Akaangalia option mbili kati ya maji na zahanati. Lakini baadaye wananchi walimuelezea kwamba sisi tuna shida ya maji sana. Baadaye mfadhili kutokana na huruma zake akaenda akatoa bilioni 3 kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa maji ambao inaanzia Chekereni kuja Maroroi. Baadaye ilianza kazi kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana, wakaanza kuchimba, lakini ile mradi walichimba tu laini kubwa. Zile matoleo ya kuingia kwa wananchi haijatoka, lakini ramani zinaonyesha. Na mradi umehujumiwa hususan na viongozi wetu akiwepo diwani wa kata yetu. Na sisi wananchi tulimuulizaga siku moja diwani, kwa nini diwani sisi wana Maroroi hatupati maji? Akasema hamwezi kupata maji kwa sababu huku kitongoji cha Maroroi haina watu. Diwani ndiye alituambia kwa mdomo wake. Tukamuonyesha na zile ramani, maana tulikuwa na ile ramani. Wakasema hizi ramani ilichorwa kibatili, lakini sivyo. Lakini mradi sehemu zingine ukiachilia Olomitu, Longiva, kuna kitongoji cha Olmaroroi, sio Maroroi ya kwetu inaitwa Maroroi, kuna kitongoji cha Olmaroroi ambayo iko Kiserian, na ilipelekewa na mradi. Hii mradi wa kwetu ndio ilipelekwa kule, wakasema ndio mradi wa huku. Kwa hiyo sisi tuliwekewa DP 3 ya kuchotea maji, lakini zile DP haifanyi kazi, haina maji mpaka leo. Nafikiri ni kaya kama moja ndio wamewekewa maji, na kuna mtu anauza maji shilingi 200, lakini zile vituo haitoi maji. Lakini cha kusikitisha zaidi, kuna mwananchi anatoka kilomita 2 kuja kuchota maji, ingekuta hiyo maji ipo. Kwa hiyo ndio maana tukawaita mje kutusaidia. Sema mradi haina pesa, maana mradi umekuja, zile vituo vimewekwa kwa ajili ya kaya maskini, na huku Maroroi haina bajeti ya kupelekewa watu maji. Lakini ukiachilia mbali kitongoji chetu, sehemu zingine kama Olomitu, Longiva, Olmaroroi, Kiserian, zote zina maji, kila barabara, kila mtu ana maji. Lakini ukiulizia huku wanasema huku hamna watu. Kwa hiyo waliwekewa zile vituo vitatu kwa ajili ya kaya maskini.
Jina langu naitwa George Gabriel, mwenyeji wa kitongoji cha Maroroi. Malalamiko yangu, nina masikitiko na uchungu sana. Nahisi kama sisi ni sijui ni manyani au ni watu wa wapi. Na wakati tuko katika nchi hii, tuko katika nchi ambayo ninaamini kwamba rais wa nchi hii hata akisikia leo hii taarifa itamuuma. Kwa maana nafikiri maji ilikuja kwa sababu ya wananchi ambao ni kina sisi. Lakini tayari maji mimi napata mashaka kwamba hii maji ingefaa hata kama inawezekana TAKUKURU ifuatilie. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Haya maji leo tunavyozungumza kwenye kitongoji kuna sehemu yani kuna watu wachache ambao ndio wamepata maji au watu wawili. Boma moja ndio imepata maji, lakini watu wengine sisi hatujulikani kama ni wa kutumia haya maji. Nashindwa kuelewa, ndio maana uchungu wangu mpaka hata nashindwa nizungumze nini, kwa sababu kuna watu wakubwa waliotuzaa makoko kama huyu anaishi kule kote apande. Leo hii leo tu eti ndio tunapigiwa simu baada ya kusikika kwamba tunaandamana kwenda kwa mkuu wa mkoa. Ndio tunaambiwa na yule mhusika wa maji eti kwamba atakuja eti tufanye uchaguzi wa kumteua mtu mmoja mmoja wa kusimamia zile vituo vya maji ndio aje afungue maji atuonyeshe maji. Ni kwamba hatujuagi sura za maji jamani. Kwa hiyo ninasikitika sana, nina uchungu kwamba yani mimi nataka tu tufike paka kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda apate hizi taarifa, ajue na sisi wananchi wake kwamba tunaumia, kwa sababu viongozi tulioko huko ambao kama viongozi wa kitongoji na vijiji ni waoga, wanashindwa kufuatilia haki zetu. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa kweli mimi salamu zangu zifike kwa Makonda kwamba wamama zetu wanateseka, wake zetu wanateseka. Tunaamka asubuhi tunashindwa kufanya kazi za msingi. Unaamka asubuhi kwenda kilomita zaidi ya 5 kufuata maji mtoni. Kwa hiyo tunakunywa maji, ng'ombe anakuchota hapa hapo, ng'ombe anakunywa na wewe mwanadamu unakunywa maji hapa hapo. Kwa kweli tunapata uchungu sana. Tunapata uchungu mno mno. Tunatumia maji ya mtoni, mto Nduruma, saa zingine kwenye mabonde kwenda kuchota maji ambayo sio salama. Kipindupindu ni hatarishi na magonjwa mengine. Nadra unaweza ukamaliza siku 3 mpaka 5 hujaoga.
Unakuwa unanuka jasho, ni hatari. Kuna bomba kubwa linapita hapa, lakini hilo bomba uruhusiwi. Tunaangalia kwenye picha tu kwa bomba kubwa nene ambalo leo tungesambaziwa hiyo maji wala tusingepata shida, lakini tunashindwa kupata majibu kutoka kwa viongozi wetu na wale wahusika wa maji.
Mimi naitwa Godlisten Kipuyo, ni katibu wa vijana wa kata hii ya Mlangarini kwa Chama cha Mapinduzi. Mimi kwa uchaguzi huu unaokuja sasa hivi, wananchi hawa wa kwetu, mimi ni kiongozi, wananchi hawa wa kwetu walisema hawapigi kura. Tukawashawishi, tukawaambia serikali inaleta maji, na kweli wakakubali, mahindi yao yakang'olewa, maji yakapita mashambani. Lakini baadaye kwenye kumletea yule mwananchi ambaye ameruhusu shamba lake lipite, kumpelekea maji, leo unamwambia mpaka alipe shilingi la kanisa liloko hapa tu wamefanyiwa quotation. Hili kanisa aliko mita 10 hili hapa wamefanyiwa quotation juzi, wakaandikiwa kwenye karatasi walipe shilingi 560,000 wakati wako ndani ya bomba la maji. Huu ni uhodhi wa namna gani? Wakati haya maji tu ausa kutoboa mita 10 kutoka ni sio chini, sio zaidi ya 200,000. Leo tunawapigia viongozi hataki kupokea simu. Mimi niko tayari kuvuliwa nafasi yangu, lakini niendelee kuwatetea wananchi wangu wa kitongoji cha Maroroi. Sisi tunateseka ndugu yangu Kusaga. Hawa watu walioko hapa sio wazee, lakini shida ya kupitia maji haya ndio inafanya wananchi wanaenda kupambana. Unapambana usiku na mchana, ukija jioni unaambiwa hamna maji, na hakuna maisha pasipo na maji. Wananchi hawa wa kitongoji cha Maroroi, mimi siwezi kusema, lakini walikuwa wanasema hawatafanya uchaguzi. Tukawashawishi sana wafanye uchaguzi juzi wa serikali za mitaa. CCM chama changu ninachokipenda kwenye damu ikapita kwa 100%. Leo hii wananchi hujawapelekea maji, wananiona kama kichaa, napita tu. Tunamshukuru sana rais, anafanya matendo mengi makuu, lakini huku chini tunaangushwa na tunadondoshwa.
Kwa hiyo unakosa nguvu ya kuwashawishi tena uchaguzi ujao.
Nashindwa kuwashawishi wananchi. Wananchi nitawaambia nini? Mimi napita nasema CCM oye. Watu wananiambia wewe labda unaongea hivyo kwa sababu unaye pikipiki umepewa na Mama Samia ama una kitu ulichopewa na Mama Samia. Leo niwaambie nini? Serikali tunaomba tuwape wananchi maji kwa sababu serikali sera yake ni kupelekea kila baada ya bomba kubwa kilomita 12 wananchi wapate maji. Hapa hamna hata mtu mmoja mwenye maji zaidi ya yule tajiri ambaye ana hela kidogo akapata maji. Namuomba Mheshimiwa Aweso kwa kitongoji chetu, hata katika kata hii ya Mlangarini ndicho kitongoji pekee ambacho hakina maji, lakini ndicho kitongoji ambacho hakijapewa maji. Kwa mfano Mheshimiwa Aweso kwenye bajeti yake hiyo ametenga fedha nyingi, lakini tunaomba aelekeze kwenye kitongoji hiki cha Maroroi mtu kwa mtu apate maji, kwa sababu sasa hivi kwa mfano mtu ambaye ana pikipiki anatafuta punda, punda unachungia wapi punda wakati yenyewe eneo la kuchungia punda hamna? Wananchi wanaendelea kuteseka. Nimuombe sana waziri atusapoti kitongoji hiki cha kwetu cha Maroroi tupate maji, na ikiwezekana hata kabla ya uchaguzi tupate haya maji ili wananchi waendelee kukisifu chama chao wanachokipenda kindakindaki.
Naitwa Maria Simon. Kilio changu sana ni maji. Hatuogi kama paka leo hii dakika hii saa ngapi sasa hivi? Saa 7. Kuanzia asubuhi sijanywa chai mpaka hapa tulipo, kwa sababu ningeenda tu kama ninavyoendaga, lakini nimesikia hii mbiu nikasema acha tu ile ndoo ikae, takuja tu kwenda. Lakini sasa hivi sitaweza hata kwenda, maana nimeshalemewa na njaa. Hii muda wa kuamka tena niende siwezi tena, njaa imeshanilemea mpaka saa 7 hii sijala, imeshanilemea njaa. Tunamwambia wale viongozi ambao alikuwa amesema atatuletea maji, mbona wamelala? Ametuletea kiini macho. Tumeona bomba tu, sasa inafanya nini bila maji? Ina maji, imeweka maji lakini hatutumii. Ametuletea kiini macho cha nini? Bora tu atoe bomba lake apeleke, kama hawezi kutuletea maji. Maana sasa tunaangalia hii hapa maji lakini hatutumii. Sasa nani anatumia hii maji? Na alikuwa ameleta kwa sababu ya nini? Sasa ameleta wananchi. Sasa wananchi hatumii. Sijui ni wanyanyi ndio anatumia ogee, sijui ndio wanaogea, sijui. Sisi kilio chetu ni maji baba, hatuwezi tena kwenda mtoni. Na sina tena ile kwenda kimbia kimbia kwenye nani biashara nipate ile hela kwenda kumpa watoto wenye bodaboda niletee 10,000 nipate niletee maji. Sina tena hiyo uwezo. Sasa msaada wangu itatoka wapi? Msaada yangu atatoka kwa Mama Samia atuletee maji, maana alisha tuahidi kwamba atatuletea. Na ndio sasa hivi tunamwambia atuletee basi ile maji ambayo ametuambia tunaleta, na ameshaleta kweli tumeona. Lakini bado hatutumii. Hatuendi uchaguzi, hatuendi, hatuendi, tunasema ui, hatuendi. Hatuendi kabisa. Sisi Maroroi hatuendi Maroroi, hatuendi uchaguzi wote. Hapana. Mpaka atuletee kile ambayo inastahili mwili yetu. Baba, yani hata hii nguo niliyovaa nimeenda kutoa mwisho wa sanduku. Uoni ni chafu? Uoni jinsi ilivyokaa? Ya ndio sasa, ndio safi sasa kuendea sehemu, maana sipati maji ya kuosha ing'ae.
Sipa naenda kupata kidogo, naosha kidogo, alafu nasunza mguu na hapa uso, basi naenda kulala. Kama safari nafunga hii. Sasa hii nguo kweli ya kupitia kwenda safarini. Shida ni maji mtoni, unajua eti mto. Yaani unduruma kutoka kule inapita kule. Ndio tunafata maji huko. Yaani hapa nilipo nina miaka hizo miwili naumwa. Nategemea watoto aende maji, niende kaombe, nipewe ya kikombe, ya sado. Sasa nitaogea au nitapikia? Baba, tunaomba kilio chetu ni maji, hatuna chingine. Hata umeme yenyewe ikisibiri kidogo tupate maji. Maji ndio uhai. Ndio kilio chetu baba.
Ila mimi naitwa Julius Milajeki, ni mkazi wa hapa Maroroi, kijiji cha Mlangarini. Pelekeni salamu hizi kwa Makonda au kwa Mama Samia kama anasikia popote alipo, tunamuomba kabla hajafika kipindi cha kura, au yeye mwenyewe anaweza akatamani tu akafika aje aangalie mazingira alipo, kwa sababu Mama Samia yuko mbali. Namuomba hata nani huyu Makonda afike tu kwenye hiki kitongoji aangalie mazingira alipo, kwa sababu sisi tumeshaachwa muda sana. Ikija maendeleo itakayekuja inaishia barabarani huko Mlangarini huko, sisi hatupatagi chochote huku. Kwa hiyo tunamuomba kama anasikia, kuja kupata bahati ya Mungu kapata mfadhili aliyotengenezea hii barabara kama mnavyoiona, mwekezaji. Lakini huyo mwekezaji amepigwa majungu ya kutosha. Amekuja kukamatwa watu hapa, watu wametoa udongo, watu wakakuja kukamatwa hapa. Kwa nini mnatengeneza barabara kiwango cha serikali? Maji iko kwenye line, maji sio kwamba haipo, na vituo vimejengwa. Lakini je, hizo vituo vinatoa maji? Mimi nilikuwa natamani hata waje watoe kituo, maana wameniwekea pale. Watoe nijenge nyumba yangu hapo, maana waliniombaga ni wape wajenge maji itoke tupate maji. Lakini maji haitoki paka na leo. Maji inatoka kwa watu tu ambao wana uwezo zao. Kwa hiyo tunatamani kama anatusikia atuletee maji kama yupo, akiwezekana. Hata sisi leo tumeamka asubuhi tukasema tunapambana paka kwa nani? Kwa Makonda, akatusikilize. Tukasema hapana, ngoja tuwaite waandishi wa habari waje atusikilize hii kero zetu, wazipeleke. Kama wazipeleki, tabi tena tuende kwa Makonda kwa siku nyingine. Kwa hiyo tunachowaomba sisi, Mheshimiwa Kusaga, nakusikiaga sana kwenye redio, ila kwetu peleka ndugu yangu, peleka kwa Samia, peleka kwa Makonda, au peleka kwa mtu anayehusika na mambo ya maji, atutetee huyo Aweso Aweso. Yaani huku unaona mimi jinsi nilivyo. Yaani nawe wiki mbili sijaoga brother. Wiki mbili, 2 weeks sijaoga. Yaani nipo tunapiga kazi napita hivi, napiga kazi napita hivi. Maji nafuata kule. Na sisi wengine tuna mifugo. Wao unapiga hesabu niende kwenye maji au niende kwenye mifugo nikawachunge mifugo.
Naitwa Steven Mrefu. Mimi nimekosa maji kabisa, nimekuwa mchafu moja kwa moja hapa kabisa. Yaani nakaribia wiki tatu sijaoga kwa sababu hatuna maji. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali itusaidie sisi kama wananchi ambao tunateseka kupata maji ya kunywa na kuoga na kuosha nguo. Kwa hiyo naomba kwamba serikali itusaidie kwa sababu tunateseka kweli kwa swala la maji. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba kama wakina mama hawa ambao wana miaka 89 90 wanakwenda kilomita 5 kwenda kuleta maji. Wanakuja hapa wamejikunja kabisa kwa ajili maji iko mbali, wanaenda mpaka kule Nduruma kabisa kwenda kuchukua maji. Sisi hatuna maji hapa Maroroi. Kwa hiyo naomba serikali itusaidie kutusaidia swala hiyo ya maji. Sababu maji imepita, lakini sisi kama wananchi hatujapata maji kabisa.
Kwa hiyo mzee wangu, ile shati lako ni zuri, sema tu ndio hivyo.
Nzuri kabisa, nzuri kabisa sasa, lakini sasa hebu angalia ilivyokuwa chafu.
Kwa hiyo shida ni maji.
Ni maji. Maji tu. Hey.
Kwa sasa hivi ukilifua ili maji yatakuwa meusi.
Kwa kweli inakuwa mweusi kabisa moja kwa moja yani. Hey, swala moja kwa moja, hebu angalia viatu hata ilivyokaa hivi. Hey. Kwa hiyo naomba kabisa serikali itusaidie.
Kwa majina naitwa Elbariki Lema, mwenyekiti wa kijiji cha Mlangarini. Ya, tuna changamoto lakini hizi changamoto zimeshaanza kufanyiwa kazi. Kesho tutakuwa na watu wa USA pamoja na afisa tarafa kwa ajili ya kutatua hizi changamoto. Huu mradi ulikuwa unatakiwa usambae kwa wananchi, lakini sasa walipitisha kwa viongozi waliopita, kwa sababu mimi sikuwepo, wametuonyesha michoro, inaonekana kwamba michoro ilikuwa kuna nani zinapita kule, lakini sasa AUSA walisema hiyo budget sasa hivi hawana, yani huyo mfadhili alitoa tu ndio imeishia hapa. Kwa hiyo AUSA atakuja kuendelea kusambaza maji huko. Kwa hiyo kwa sababu kesho wahusika wanakuja, tutakaa nao chini afu tuone tunafanyaje. Yaani huu mradi ulikuwa ni wafadhili wameulete, wamefikia hapa. Sasa AUSA kwa fedha za ndani ndio wanaendelea kusambaza maji kwa wananchi. Kwa hiyo wakaanza kwanza na hizi DP 6, then baadaye waanze kusambaza maji huko.
Na wamesema kesho watakuja ili tuanze kutatua hizo changamoto. Naongea hiyo kwa kabla mnyia mjaja, nilishaongea na watu wa USA nikiwa na wananchi wangu. Kwa hiyo wakasema watakuja, ila wakusema kesho. Ila baadaye nikaja nikapata oda kwamba niwaambie wananchi kesho tukusanyike hapa, watakuwepo hapa waje tutatue hizi changamoto. Ona wananchi wako wanateseka, wanatoka kilomita 3-4 wanafuata maji, lakini maji yako kuna kasehemu kapo kidogo inaleta kero kidogo, changamoto. Kwa hiyo wananchi wana kila saa simu, mwenyekiti, mwenyekiti, inaonekana na mimi kama vile nimeanza kuwahujumu, lakini ni wananchi wangu, niko na nyie, tutapambana. Viongozi wa serikali wote kuanzia juu mpaka chini tunashirikiana nao, watu wa USA tunashirikiana nao, na hakika maji mtaenda kupata. Maji ya maji tayari hapo kijijini kwetu, iko kitongoji chetu, ni kusambaza tu ndo bado.
Mbona wameandamana?
Maji yapo. Maji yapo, ila kusambaza maji ndo maji yapo tayari, ni usambazaji ndo tutawasi wenzetu wa USA waweze kuwasambazia maji wananchi wetu ili waendelee kuneemeka na hii baraka ambazo Mungu amezileta. Pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anajitahidi kila mwananchi afikiwe na maji. Kwa hiyo agenda ya mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatamani kila mwananchi afikiwe na huduma ya maji. Kwa hiyo sasa sisi kama watendaji wa chini huku lazima tumsaidie rais. Siwezi kujicommit kwa sura hii kwa sababu mimi si wa USA. Mimi ni mwananchi kama ya, mimi na uhakika kwa hii serikali yangu ilivyo sikivu na najua wanaenda kupata maji.
Umeahidi kwamba
Ninaitwa Paulo Njoro, mwenyekiti wa kitongoji cha Maroroi. Nimetoka asubuhi na pikipiki, mimi na bahati nina kapikipiki. Nimetoka asubuhi nimeenda kufuata maji kule kwenye ile mamiti karibu na barabara ya Nduruma. Ndio nimeletea maji dumu 4. Ndio sasa inatumika ili kesho tena niondoke nifuate nini? Maji. Kwa mtu kama ana pikipiki ni uoge, unaweza kukaa siku kadhaa hujaoga. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo maji ni adimu kwa kweli Maroroi. Maana hatuna maji yoyote.